Kabisa, kwa sababu mimi ni msichana ambaye ni mtoto. Yeyote nataka simu yangu na message kwa ushahidi zije hapa. Kwanza kabla bado ya kuongea kuhusu Miriam Odemba, nampigia magoti hapa. Waandishi wa habari wote mkiona Mariam, maana sio Miriam Odemba, ilikuwa zamani alikuwa msichana, sasa hivi ameshazeeka ni mama. Mariam, shikamoo mama yangu. Miriam Odemba, shikamoo mama, kwa heshima. Alafu tunaendelea kuongea. Tuanzie hapo ndugu mwandishi wa habari. Sasa Mariam alinitafuta yeye kunipigia simu na kuniambia kwamba Masha, nataka unisaidie video vixen. Akaja na nyumbani kwangu mimi, kafika kabisa Kijitonyama, lakini nyimbo akiwa hajaitoa wala hajaonyesha nyimbo. Umenyelewa? Hajatoa nyimbo wala hajaonyesha nyimbo. Akaniambia nataka wasichana 10. Alivyosema anataka wasichana 10, nikamwambia, nikampa budget ya wasichana 10, akashindwa. Nikamwambia milioni 2. Akashindwa kutoa milioni 2, akasema Masha nisaidie, mimi nikamsaidia tu awape hao wasichana hata milioni. Akawapa hao wasichana milioni. Alivyowapa hao wasichana milioni, akaniambia na wewe uwepo kwenye video. Umeelewa? Mimi nikamwambia kwenye video yako siwezi kuwa. Yaani kwanza siwezi kuwa kwenye hiyo video ambayo ya huyo msichana. Cha kwanza. Kwa sababu muda wote yeye anamtukana bosi wangu Diamond. Anachambana, yani muda wote mara anasema yeye ndio star kuliko Diamond. Sasa sawa, Diamond amekuja lakini amekushinda. Yaani una maendeleo gani tunataka kujua? Una maendeleo gani Mariam, da Mariam? Na nyimbo yako ipi? Maana chati zote zipo. Hakuna nyimbo alotuma. Na ile nyimbo ni ya zamani ambayo kila mtu anaweza akakopi. Huo ni ukweli. Sasa hayo mambo yako Mariam kuja kunitafuta tafuta kunichokonoa, ndugu yangu, unanijua. Yaani naomba ukae kwa kutulia tena huko.
Yes, anasema amekulipa wewe, alikupa hela akachukua hela yako.
Hajanilipa, amenipa nilisahau. Amenipa tena nimesahau ndio kubwa waandishi wa habari. Mariam ameniambia niende nikamsapoti. Amenikaja akanifuata saluni niko na watu, kanipa 50,000. Mimi natumia Alphard na gari yangu iko hapo chini Alphard. Mafuta ya sasa hivi yamepanda, ananipa mimi mafuta 50,000. Mafuta 50,000 hapo hapo amepanda juu, ananiambia Masha, katika ile 50,000 naomba 20,000 nikaeke mafuta. Gari yangu imeisha mafuta na gari kweli lizima. Tukamtuma bodaboda mafuta kuni kweli, yani ndio yeye ndio queen anakwambia. Sasa mafuta tumemtuma bodaboda kwenye kidumu kijaloni, mafuta tumeenda kununua ya 10,000 10,000 kaenda kuongeza. Sasa yeye unakuniambia yeye anataka kuongea na nini na Gigi? Maana kama nyimbo si ya kwetu ni sheria, ya kwake inaitwa sijui ni nini. Na hiyo swala la wema kila mtu anaimba. Alafu isitoshe mimi sio mdogo wako, mimi ni mwanao unanizaa. Wewe ni mama umeshazeeka, na acha kumuongelea bosi wangu Diamond. Muda wote unamsema Diamond, afu mtu anamsema kwanza anajisahau. Amekuja nyumbani, huyo huyo nyumba aloingia ndio Diamond analipa kodi. Sasa mimi nawezaje kumsupport mtu kama huyo? Muda ambaye muda wote unamsema Diamond. Diamond ameshavuka. Kama unatafuta kiki za kutaka kutrend ili unaona tu ukimtaja Diamond. Kwa mimi Diamond nimemwona anapenda kuongelewa. Anataka tu yani anatafuta kiki, sababu anatafuta kiki kwetu. Kwa BFF wangu Gigi. Na Gigi amemkomisha. Kamwekea mwana ukome. Huu ni mtiha. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo sasa kama unaanza Miriam, acha. Na kama umezoea basi koma.